Natamka kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus.
Yeyote aliyebadilisha upepo wa baraka zako, natamka leo baraka zako zirudi kwenye mstari.
Anyone who changed the wind of your blessing, I declare today your blessings go back in the lane.
Yeyote aliyekubadilishia baraka, yeyote waliopindisha hatima yako, kama kuna mtu alipindisha baraka yako, alipindisha hatima yako, ninakurudisha kwenye hatima yako kwa jina la Yesu.
Anyone who changed the blessings, anyone who bent your destiny, if there's anyone who bent your destiny, he bent your destiny. I return to your destiny in the name of Jesus.
Amen.
Ninakurudisha kwenye hatima yako kwa jina la Yesu.
I return to your destiny in the name of Jesus.
Amen.
Narudia tena.
I repeat,
Yeyote aliyepindisha hatima yako, aliyepindisha baraka zako, natamka baraka zako zirudi kwa jina la Yesu.
anyone who bent my destiny, who bent my blessings, I declare that your blessings come back in the name of Jesus.
Amen.
Natamka baraka zako zirudi kwa jina la Yesu.
I declare that your back in the name of Jesus.
Amen.
Yeyote yule, natamka leo, utaanza kuona mambo yanakaa sawa sawa.
Anyone, I declare today, you start to see things staying well.
Nasema utaanza kuona mambo yanakaa sawa sawa.
You start to see things staying well.
Yeyote aliyepindisha baraka zako, natamka baraka zako zinyooke kuanzia leo.
Anyone who bent your blessings, I declare your blessings be straightened from today.
Amen.
Uwe mahali ulikotakiwa kuwa kwa jina la Yesu.
You should be in a place where you're supposed to be in the name of Jesus.
Uwe mahali ulipotakiwa kufika kwa jina la Yesu.
You should be in a place where you're supposed to reach in the name of Jesus.
Amen.
Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, sehemu ambayo Mungu alikusudia ufike, wakapindisha.
I declare by the authority of the name of Jesus, the place where God was purposed for you to reach, and they bent it.
Walipindisha miaka 5, miaka 10, kizazi kilichopita viwili, vitatu, vinne, popote walikopindisha baraka zako, narejesha baraka zako kwa jina la Yesu.
They bent it 3, 10 years. The past generation, 2 or 3 generations, wherever they bent your blessings, I return your blessings in the name of Jesus.
Amen.
Narejesha baraka zako kwa jina la Yesu.
I return your blessings in the name of Jesus.
Amen.
Yeyote, narudia tena, yeyote aliyepindisha baraka zako sehemu yoyote, iwe wakati unasoma, wakati unaanza kazi, yeyote kwenye biashara, popote, na yeyote aliyepindisha baraka zako, ninatamka baraka zako zirudi kwenye mstari.
I repeat again, anyone who bent your blessings in any place, whether you're studying or while you're working, whether in business or anywhere, and anyone who bent your blessings, I declare your blessings come back in the straight line.
Yeyote aliyepindisha baraka zako azirudishe.
Anyone who bent your blessings should return them.
Kuna watu najua wamepindishwa hatima.
There are people whose destinies have been bent.
Haitakiwa kuwa daktari,
They were supposed to be a doctor.
amekuwa askari.
They've become a soldier.
Haitakiwa kuwa mwanajeshi, kaishia JKT tu, kaajiriwa kuwa mgambo.
They were supposed to be a soldier. They just end up in JKT and they end up there.
Suma JKT kaishia hapo. Haitakiwa kuwa sijui nani, apate degree 3 2, anaishia form 4.
They were supposed to be somebody else to get 2 or 3 degrees and they end up in Form 4.
Kuna watu wamepindishwa hatima.
There are people whose destinies have been bent.
Kama kuna mtu alipindisha hatima yako, natamka kwa jina la Yesu.
If there's someone who bent your destiny, I declare in the name of Jesus.
Kama kuna mtu alipindisha hatima yako, kama kuna mtu alipindisha hatima yako, leo hatima yako irudi sawa sawa kwa jina la Yesu.
If there's anyone who bent your destiny, if there's anyone who bent your destiny, your destiny return right in the name of
Amen.
Leo hatima yako irudi sawa sawa kwa jina la Yesu.
Jesus. Your destiny return right in the name of Jesus.
Amen.
Leo hatima yako irudi sawa sawa kwa jina la Yesu.
Your destiny return right in the name of Jesus.
Amen.
Leo hatima yako irudi sawa sawa kwa jina la Yesu.
Your destiny return right in the name of Jesus.
Amen.
Acha Mungu afanye taifa lako, uzao wako kuwa taifa kwa jina la Yesu.
Let God make your offspring to be a nation in the name of Jesus.
Amen.
Watoto wako hawataishia tu kazi wilayani, hawataishia tu kazi kwenye kisehemu.
Your children won't end up in the work in the district. They won't end up in the work in a certain place.
Na kutamkia watoto wako wafanye kazi kimataifa na taifa kwa jina la Yesu.
I declare that your children will work nationally and internationally in the name of Jesus.
Amen.
Kama alivyosema, na mataifa watatoka kwako.
As he said, the nations will come from you.
Na kutamkia kwa jina la Yesu, kwenye uzao wako, majina makubwa ya mataifa, natamka na kwako yatokee majina ya mataifa kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, in your offspring, great names of nations. I declare they come out of you, names of nations in the name of Jesus.
Amen.
Ukianza biashara, jina lako likue kimataifa.
When you start the business, your name should be growing nationally.
Amen.
Narudia tena, ukianza biashara, jina lako likue kimataifa.
I repeat, when you start the business, your name should grow internationally.
Amen.
Kampuni yako iende kimataifa.
Your company should go internationally.
Amen.
Baraka zako ziende kimataifa.
Blessings should go internationally.
Amen.
Kama ambavyo Omega ni Ministry of All Nations.
Like how Omega Ministry of All Nations.
Acha na wewe brand yako, jina lako, brand yako iende kimataifa kwa jina la Yesu.
Let your brand, your name, your brand go internationally in the name of Jesus.
Amen.
Iende kimataifa kwa jina la Yesu.
Internationally in the name of Jesus.
Amen.
Hautaishia tu kwenye familia na ukoo.
You won't end up in the family and clan.
Nataka nikwambie uende kimataifa.
I want to tell you, you go
Amen.
Uende kimataifa.
internationally. You go internationally.
Amen.
Uende kimataifa.
You go internationally.
Amen.
Ninaona kuna watu Mungu anawapeleka kimataifa.
I see that people that God is taking them internationally.
Amen.
Hujaelewa leo ni baraka za agano.
Today is the blessings of covenant.
Nasema kuna watu.
There are people.
Kuna watu 1, 2, 3, 4, 10, 20.
There are people. 1, 2, 3, 4, 20.
Kuna watu Mungu anawapeleka kimataifa.
There are people. God is taking them internationally.
Amen.
Naona kuna watu Mungu anapeleka maisha yako kimataifa.
I see the people, God is taking your life internationally.
Amen.
Level zako, kama uliwaza mambo madogo, nataka nikwambie ninaona kimataifa.
Your levels. If you start a small things, I want to tell you, I see you internationally.
Amen.
Naona kimataifa.
I see you internationally.
Amen.
Kuna watu nawaona kimataifa.
The people that I see you internationally.
Amen.
Ninaona mpaka sioni mwisho wa baraka zako.
I see until I don't see the end of your blessings.
Yes. Yes. Kama ni eneo la elimu, kama ni eneo la kazi, kama ni eneo la kazi, biashara, nataka nikwambie hivi.
If it's a place of education, if it is of work, if it is of work, business, I want to tell you this.
Ninaona kimataifa.
I see you internationally.
Unajua kuna mtu anasema mimi nishaenda madhabahuni pale kushika ile madhabahu, siwezi.
There's someone who said, I've gone to the altar and touched the altar.
Nataka nikwambie hivi, this is a blessing of all nations.
I want to tell you this. This is a place of all nations.
Ninaona kimataifa.
I see you internationally.
Mikono yako utashikana na watu wa kimataifa.
Your hands. You hold on to people internationally.
Miguu yako itaenda kimataifa.
Your feet. It will go internationally.
Nataka nikwambie, wala hutatumia nguvu yako.
I want to tell you, you won't use your strength.
Mungu atainua watu kwa ajili yako.
God will raise people for you.
Yaani utajikuta unaenda kimataifa bila gharama yako mwenyewe.
You find yourself going internationally without your own cost.
Utajikuta unaenda kimataifa bila jasho lako mwenyewe.
You see yourself going internationally without your sweat.
Uzao wa tumbo lako we mwanamke.
The offspring of your womb as a woman.
Uzao wa tumbo lako we mwanamke.
The offspring of your womb as a woman.
Acha Mungu aufanye kuwa taifa na mataifa.
Let God make it to be a nation of nations.
Amen.
Yaani kwenye uzao wa watoto wako na we mwenyewe, hakuna nchi itakuwekea mipaka.
In the offspring of your children and you yourself. There's no nation that will
Amen.
Sehemu yoyote utakapowaza kwenda kusoma, utakapowaza kwenda kufanya kazi, utakapowaza kwenda kufanya biashara, ukiwaza tu Mungu anakutengenezea mlango wa kwenda.
set limits for you. Anywhere you think of going to study, anywhere you think of going to work, anywhere you think of going to do business, when you just think of it, God will make a door for you to go.
Amen.
Hujaelewa vizuri? Nasema hivi, ukiwaza tu nchi yoyote, taifa lolote, ukawaza tu, kitendo cha kuwaza tu, Mungu anakutengenezea njia ya kuingia.
I'm saying this. When you just think of any nation, any nation, and you just think of it, the action of just thinking of it, God will make a way for you to enter.
Amen.
Mungu anakutengenezea njia ya kufika.
God will make a way for you to reach there.
Amen.
Mungu anakutengenezea njia ya kufika
God will make a way for you to reach there.
Amen.
sehemu yoyote ile
In any place
ambayo unatamani kufika.
that you desire to go, to reach there.
Acha Mungu akufikishe kwa jina la Yesu.
Let God make you reach there in the name of Jesus.
Amen.
Acha Mungu akufikishe kwa jina la Yesu.
Let God make you reach there in the name of Jesus.
Amen.
Kila roho ya mipaka yoyote, mipaka yoyote, au kama kuna mtu alikubadilishia agano, alikubadilishia baraka, ninavunja hiyo mipaka.
Every spirit of boundaries, any boundaries, or if there's anyone who changed the covenant, he changed the blessing. I break those boundaries.
Amen.
Uende kimataifa.
You should go internationally.
Amen.
Uende kimataifa.
You should go internationally.
Amen.
Mungu akupe kufanya kazi kwenye international organization,
God give you to work in international organizations
international companies.
and international companies.
Mungu akupe kufanya kazi na watu international company, international organization.
God give you to work with international people.
Mungu akupe kufanya kazi na international companies.
God give you to work with international companies.
Amen.
Akupe kufanya kazi na international company,
He give you to work with international companies.
Amen.
international business woman, businessman,
International businessmen and women.
Amen.
international organization, international preachers. Mungu akupe fursa kwenye mataifa.
May God give you opportunity in nations.
Pigia Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaanza maombi. Sema, e Bwana Yesu, agano lolote lile lililofanyika kwenye maisha yangu likanifunga, likanichelewesha, likaharibu mfumo wa maisha yangu, agano lolote livunjike, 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 iwe nalijua ama silijui, hilo agano sema vunjika, vunjika.
I'm starting prayer. Say, Lord Jesus, any covenant that is laid in my life and it bind me, it delayed me, it destroyed the system of my life, any covenant, it should be destroyed. It should be destroyed. It should be destroyed. Whether I know it or I don't know it, that covenant, say, be broken. Be broken.
Anza kuomba, anza kuomba, peleka moto kwenye agano lolote. Sema agano lolote linalofanyika au lilifanyika ili kunipinga maisha yangu, ninapeleka moto, napeleka moto kwenye agano lolote, iwe kwenye ukoo, kwenye familia, napeleka moto.
Say, any covenant that is laid or was done so as to oppose my life, I send fire. I send fire in any covenant, whether in the clan, in the family, I send fire.
Peleka moto kwenye kila kona, peleka moto, peleka moto.
I send fire in every corner.
Peleka moto, peleka moto mahali popote lilikofanyika agano, peleka moto, peleka moto, iwe kwa mahali popote ambako lilifanyika agano lolote, iwe kulifanyika agano la uganga, agano la uchawi, tunapeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto mahali popote lilikofanyika agano la umaskini, ninapeleka moto, napeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye agano la umaskini lilikofanyika, peleka moto, peleka moto, peleka moto kuliteketeza hilo agano la umaskini, peleka moto, peleka moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, peleka moto wa Yesu Kristo kuliteketeza hilo agano, hilo agano la umaskini lililofanyika juu yako kwa siri.
Taja agano wapi?
Leo utapeleka moto kuliteketeza, kuliteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaliteketeza kila agano la umasikini lililofanyika kwa siri, iwe usiku wa manane, iwe kupitia vyakula, iwe kupitia matamshi, leo tunaliteketeza kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo. Teketea, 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 teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, agano la umaskini liteketee kwa moto, liteketee kwa moto, liteketee kwa moto, liteketee kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anza kupeleka moto, teketeza kila agano la magonjwa. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, agano lolote la magonjwa ninaliteketeza, ninaliteketeza, ninaliteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
The Lord Jesus, every covenant of diseases, I consume it. I consume it. I consume it by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Anza kuteketeza agano la magonjwa, teketeza hilo agano la magonjwa, teketea sasa.
That consumes.
Magonjwa ya aina yoyote ninaliteketeza hilo agano la magonjwa, teketea kwa moto, teketea kwa moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Ninateketeza kila agano la magonjwa, kila agano la magonjwa lililofanyika kwa siri, iwe ni magonjwa ya kansa, iwe ni magonjwa ya presha, teketea, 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 teketea hayo magonjwa ya mifupa, maagano lolote la magonjwa ya macho, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya uti wa mgongo, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, teketea, teketea, teketeza, teketeza kila agano la magonjwa lililofanyika kwa siri, iwe agano la magonjwa ya miguu, magonjwa ya vimbe, vimbe kwenye matumbo, teketea, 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 teketea kila agano, kila agano lililofanyika kupitia madhabahu za giza, teketea, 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 teketea. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, agano lolote, agano lolote lililonifunga kupitia ndoto, teketea, teketea, teketea.
Lord Jesus, every covenant, every covenant that has bound me through dreams, be consumed, be consumed, be consumed.
Agano lolote lililonifunga kupitia ndoto likaniunganisha na uganga na uchawi, teketea, teketea, teketea.
Every covenant that has bound me through dreams and it connected me to sorcery, to witchcraft, be consumed, be consumed, be consumed.
Anza kuteketeza, teketeza, teketeza maagano yoyote yaliyopitia ndoto, yaliyounganishwa kupitia ndoto. Teketeza, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, agano la uganga, agano la uchawi lililoingizwa kwako kupitia ndoto, leo liteketee, leo liteketee. Teketea, teketea, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, liteketee, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Teketea popote lilipo, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, Bwana Yesu, agano lolote lililofanyika kupitia damu na sadaka likanifunga uzao wangu, familia yangu, leo naliteketeza hilo agano la damu, hilo agano la damu lililofanyika kwa siri, teketea.
Lord Jesus, every covenant that is laid through the blood and offering, and it bound me, my offspring, my family, today I consume it. That covenant of the blood, that covenant of the blood that was done in secret, be consumed.
Anza kuteketeza, teketeza, teketeza hilo agano la damu.
Start consuming.
Damu yoyote, iwe ya damu, iwe ni damu ya mwanadamu, iwe ya damu ya mnyama, iwe ni damu ya ndege, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano lililokufunga kupitia damu. Teketea, teketea kila agano la damu lililofanyika mahali popote. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaliteketeza hilo agano la damu, hilo agano la damu liteketee sasa, liteketee sasa, liteketee sasa, liteketee sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Teketea hilo agano la damu, teketea, teketea, teketea. Anza kuteketeza, teketeza, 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 teketeza. Mikono yangu iombe, mikono yako iombe, mwili wako uombe, mikono yako iombe, omba, omba, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, agano la damu lililofanyika usiku wa manane, lililofanyika makaburini, lililofanyika njia panda, lililofanyika kwa mganga. Teketeza, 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 teketeza. Teketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, agano lolote lililofanyika kwa mganga, kwa kuchanjwa chale, kwa kuchanjwa chale, kwa kuchukuliwa kucha, kwa kuchukuliwa nyayo, teketea, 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 teketea.
Say, Lord Jesus, Lord Jesus, any covenant that is laid at the witch doctors, by being tattooed, by being tattooed, by the nails being taken, by the footprints being taken, be consumed, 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 be consumed.
Teketeza, teketeza, teketeza hilo agano lililofanyika kwa mganga, lililofanyika kwa mchawi, agano lolote la damu, teketea, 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 teketea. Naliteketeza hilo agano, hilo agano lililofanyika kwa mganga, ukafunga ufahamu wako, likafunga baraka zako, wakachukua nyota yako. Leo naliteketeza, leo naliteketeza hilo agano la damu, hilo agano la damu lililozuia uzao, leo naliteketeza. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaliteketeza kila agano lililofanyika kwenye madhabahu ya mababu, kwenye madhabahu ya mabibi. Leo tunaliteketeza, leo tunaliteketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, agano lolote lililofanyika njia panda, lililofanyika kwenye lango la kuingilia, leo hilo agano liteketee, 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 liteketee kwa jina la Yesu. Teketeza, teketeza, teketeza hilo agano. Teketeza hilo agano, agano lolote lililofanyika siku unayozaliwa, wakati unakuwa, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano, teketeza hilo agano kwa jina la Yesu Kristo. Leo liteketee, leo liteketee, leo liteketee. Tunaliteketeza kila agano lililofanyika siku ya ndoa, leo tunateketeza. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, agano lolote lililofanyika siku ya ndoa yangu, siku ninayozaliwa, leo ninaliteketeza, ninaliteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
The Lord Jesus, any covenant that was done on the day of my marriage, on the day I was born, today I consume it. I consume it by fire, by fire, by fire, by fire.
Agano lolote lililofanyika wakati wa msiba, wakati wa mazishi, Unganisha na roho ya mauti.
Any covenant that was laid during the funeral, during the burial, And it connected me to the spirit of death.
Leo livunjike, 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 livunjike.
Today, be broken. Be broken. It should be broken. It should be broken.
Vunja hilo agano, agano la mauti iliyofanyika, agano lolote la mauti, vunja, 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 vunja hilo agano la mauti, vunja hilo agano la mauti, vunja hilo agano la mauti.
Break the covenant.
Mauti yoyote iliyofanyika, iwe kwa mganga, iwe siku ya mazishi, agano lolote likakuunganisha na roho ya mauti, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, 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 vunja hilo agano la mauti. Mauti yoyote inayokufuatia, inayoua baraka, inayoua afya, inayoua uchumi, vunja hiyo mauti, vunja hiyo mauti, vunja hilo agano la mauti leo, livunje, vunja hilo agano la mauti, vunja, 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 vunja hilo agano la mauti, vunja kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo. Kila agano la mauti vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya, endelea kuomba.
Agano la utajiri. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Vunja, vunja hilo agano.
Agano la utajiri. Agano la utajiri. Mighty name of Jesus Christ. Agano la utajiri. Maagano ya mimba iliyobebwa kishirikina. Utajiri. Navunja leo madhabahu yako huko Geita. Wewe madhabahu yako ya Geita wewe. Nyie ni wakina nani wengine? Wewe ni nani baba? Madhabahu.
Umetulia.
Eh?
Umetulia.
Ume nini?
Umetulia.
Nani?
Umetulia.
Nyie ni nani? Nyie nani?
Umetulia mwenzetu.
Eh? Nyie ni nani?
Tumekuja kwa ajili yako.
Mmekuja kwa ajili yangu. Mmekuja kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa ajili gani?
Umetulia mwenzetu.
Eh?
Unatuharibia mambo yetu.
Nimewaulia mwenzenu. Nimemuua.
Endelea kuvunja, endelea kuvunja, usikae.
Nimewaua kina nani? Nani nimeua?
Endelea kuomba,
Nimeua kina nani? Nimeua kina nani?
endelea kuomba. Vunja, vunja, vunja kila madhabahu, vunja kila agano.
Nimeua kina nani? Nimeua kina nani?
Mwenzetu.
Eh?
Mwenzetu.
Wangapi? Nimemuua nani? Nimemuua nani?
Mmoja.
Eh? Nani? Nyie ni nani nyie? Nyie ni nani? Eh?
Sina muda wa kupoteza.
Ni nani? Ni nani? Nani? We ni nani? Wapi, kutoka wapi? Mna agano gani na huyu? Agano gani mmeweka?
Tunamtaka.
Agano gani?
Tunamtaka.
Agano la nini? Mliweka agano naye? Agano gani?
Babake.
Baba yake alifanyaje?
Alimtoa. Mtoa.
Alimtoa. Ili nini?
Atajirike.
Ili atajirike. Alimtoa akiwa na umri gani? Eh? Mimba. Eh? Kwa hiyo mnataka kufanyaje?
Kumchukua.
Kumchukua. Mumpeleke wapi?
Kwetu.
Kwenu wapi?
Uko.
Wapi?
Baharini.
Bahari ya wapi? Bahari gani?
Hindi.
Hindi. Wewe uko wapi unayefanya maagano naye? Ulikuwa wapi mlifanya maagano?
Tupo wengi.
Wapi? Wapi?
Umemuua mwenzetu.
Mwenzenu. Agano lilifanyika wapi?
Gate. Gate.
Geita. Agano la nini sasa? La utajiri. Baba yake anataka kutajirika. Eh? Ili mtu atajirike lazima awe na agano. Kwa agano la kuua.
Damu.
Kuanzia leo.
Damu.
Hilo agano na mkataba wewe na baba yake umeisha. Huyu sio muhusika. Nyoosha mikono yako kwa huyu binti. Muhusika ni baba yake na mganga huko Geita. Kama wanatafutana watafutane kwao. Huyu mtoto hahusiki. Hata kama alitolewa ameshakombolewa na Yesu.
Hata kama alitolewa kwamba ndo awe kafara kwa ajili ya utajiri wa baba yake, tunamkomboa kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Tunamkomboa kwa damu ya agano jipya.
By the blood of the new redeemed.
Tunamkomboa kwa damu ya agano jipya. Jesus name. Agano lolote la utajiri lililofanyika livunjike.
Any covenant of wealth that is done should be broken.
Amen.
Yeyote aliyefanya agano la utajiri livunjike.
Anyone that has made a covenant of wealth be broken.
Amen.
Yeyote aliyetaka kutoa kafara atajirike, hilo agano livunjike.
Anyone who will to give a sacrifice to be rich, that covenant be
Amen.
Sema vunjika.
broken. Be broken.
Vunjika.
Hakuna yeyote atatajirika kupitia wewe.
There is no one that will be wealthy through you.
Yeyote
Anyone that sent your name and sent your picture and sent your clothes, that you become wealthy, that they be wealthy.
aliyetuma jina lako, akatuma picha yako, akatuma nguo yako ili atajirike, akuue atajirike. Kuanzia sasa tunapiga hilo agano, tunalivunja.
From now on, we attack that covenant and we break it.
Hakuna atakayetajirika kupitia wewe kwa jina la Yesu.
No one will be wealthy through you in the name of Jesus.
Amen.
Yesu Kristo ndo mwana wa agano jipya.
Jesus Christ is the Lord of the new covenant.
Amen.
In Jesus name. God bless you.
Katika jina la Yesu.
Thank you. Jifunike kwa damu ya Yesu, tutakutana Jumapili. Uwe kichwa. Kila niliyeweka mkono juu yako uwe kichwa.
You should be the head.
Amen.
Everyone that I lay the hand on you should be the head.
Kila niliyeweka mkono juu yako uwe kichwa.
Everyone that I lay the hand on you should be.
Amen.
Jifunike kwa damu ya Yesu mara ya kwanza. Jifunike kwa damu ya Yesu mara ya pili.
Damu ya Yesu.
Jifunike kwa damu ya Yesu mara ya tatu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu mara ya nne.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu mara ya tano.
Damu ya Yesu.
Mara ya sita.
Damu ya Yesu.
Na mara ya saba, damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.